Waziri wa mazingira Soipan Tuya ametoa onyo zaidi dhidi ya maafisa wa misitu akisema hawatasazwa katika makabiliano dhidi ya wahusika wanaoharibu misitu. Waziri Soipan anasema kwamba kila atakayevunja sheria za mazingira atakabiliwa. Aidha, waziri amesema hayo wakati akitekeleza agizo la rais hapo jana na kuwapiga kalamu maafisa 23 wa misitu ambao wamepatikana na hatia. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Kabla hata saa 24 kukamilika baada ya onyo la rais, maafisa wa idara ya misitu wamepigwa kalamu katika makao makuu ya idara hiyo.
I said that these 23 are those whose investigations have been completed and have been found culpable of gross misconduct. There is a whole other array of officers of different levels who are under investigations, and we are going to take stern action,
Wizara inasema kuwa uchunguzi kuhusu mienendo ya maafisa hao wa misitu unaelekezwa hadi katika nyadhifa za juu.
Those who have been found either compromised, incompetent, or engaged in corruption in this space that has led to the destruction of our forest assets, I have instructed the board to remove them from being officers of government and workers of government, and as the DCI is concluding investigations, to make sure that these people are prosecuted.
Hatua hii ya waziri na rais inawadia wakati ambapo kumekuwa na ongezeko la ukataji miti katika misitu kote nchini tangu serikali iondoe marufuku ya uvunaji na ukataji miti.
including the board of directors, the management, that there will be no sacred cows. Anyone found abetting, aiding, or conniving to deplete our forest resources will face the full force of the law.
Waziri anasema kuwa kuondolewa kwa marufuku hiyo kumechukuliwa vibaya na wakataji miti na kupelekea kuathiriwa kwa mazingira.
The illegal activities are actually very rampant. We have 10 conservancies across the country, but the Mau Forest Conservancy, which covers all the 21 blocks, is one such notorious conservancy.
Waliofutwa kazi watatakiwa kufika mahakamani huku serikali ikitaka kuwatumia kama funzo kwa wengine ambao hawafuati kanuni za kulinda misitu na mazingira. Wizara inasema inapania kupanda miti nusu bilioni katika muda wa miezi miwili ijayo huku mvua kubwa ikitarajiwa kunyesha. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Kwingineko ni kwamba walimu